Nisamehe sehemu ya 27. Mtunzi anaitwa Hans Marcelini, msimulizi anaitwa FelixMwenda. Unaweza kuipata simulizi hii yote kwa kulipia shilingi 300 kwa kila episodi moja. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 26 tulisha pale ambapo nilikuwa nimeshafika nyumbani kwa dada. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 27. Machozi yalianza kunitoka mara baada ya kugundua kwamba yule ndiye Bahati aliyesababisha mama yake aingie kwenye maisha yangu. Swali bado lilikuwa limebaki kwa yule mtoto mwingine mdogo wa kike ni nani? Nilikuwa najiuliza tu. Nilikuwa najiuliza bado kwamba yule mdogo alikuwa ni nani. Hisia kwamba inawezekana kuwa ni wa kwangu zikaanza kunijia. Dada akatokea, akanitazama, lakini ghafla nilimuona akiukunja uso huku akiwa ananikwepa kunitazama. Akainama na kumnyakua yule mtoto aliyepo pale chini akiwa analia, akambeba. Aliweza kumbeba yule mtoto. Dada, nikamuita, akanitazama kwa hasira huku akiwa amesimama. Nikamsogelea. Dada, mbona uko hivyo hata unisalimii? Kaka yako hujaniona kwa muda mrefu sana, alafu unanivungia. Umesahau kwamba huna kaka mwingine zaidi yangu mimi? Yaani ni bora tu hata nisiwe naye huyo kaka kuliko kuwa na kaka mshenzi kama wewe. Nikashtuka kidogo mara baada ya kauli ile. Nikashtuka. Niliweza kushtuka mara baada ya dada kuniambia vile. Dada, kwa sababu gani hivyo? Nikamhoji. Dada akaketi chini akimbeba vizuri mtoto yule. Yaani kaka yangu mimi nilijua umekuwa, basi akili zako zitapanuka au kusoma kwako kunaweza kukusaidia, lakini kumbe ndo kilaza kabisa. Na sijui ni wapi utampata mwanamke kama Joyce wewe. Hakuna. Hakuna mwanamke mwingine kama Joyce. Bado nilikuwa najiuliza ni kwa sababu gani dada alikuwa anazungumza vile. Nilikuwa najiuliza vile. We kweli ni wa kumwacha Joyce wewe? Wa kumwacha Joyce kweli? Mdogo wangu, ujue kwamba wewe ni mdogo sana kwa kitendo ambacho umemfanyia Joyce, na kama ungekuwa umedeti na mpwani mwenzio au watu wa kusini, basi haki ya Mungu na kuambia ungesharogwa wewe. We mdogo wangu si binadamu. Si binadamu wewe, ni mnyama. Ni mnyama kabisa mdogo wangu. Ona sasa, umeniachia hapa mtu ana ujauzito wako, lakini mpaka anajifungua hakuna salamu wala kuja kumuona. Unategemea ataishi vipi? Unategemea ataishi vipi? Na wewe ndiye uliyechangia kwa asilimia zote kifo cha Amina. What? Amina amefariki dunia dada. Unashangaa nini? Unashangaa nini? Si ndio uliokuwa unayataka wewe hapo na umeshagomboka. Habari zile zikanipa simanzi zito sana moyoni. Japo sikuwa na mapenzi na Amina, lakini kusikia kwamba alikuwa amefariki dunia basi ilikuwa ni huzuni sana katika moyo wangu. Nilikuwa nimesikitishwa sana na taarifa zile. Nilikuwa nimesikitishwa sana na taarifa zile. Ghafla machozi yakaanza kunitiririka huko nikiwa nakumbuka maneno ya mwanadada yule kule mafichoni alipokuwa ameniteka. Alikuwa anasema kwamba ananipenda sana. Nilikuwa nakumbuka hayo yote. Unalia nini sasa Hansi? Kama ungekuwepo si hata ungeweza kuzuia asife kwa kumchangia damu mama wa mtoto wako. Basi wewe sio mdogo wangu, wewe ni mnyama. Wewe ni mnyama Hansi. Dada alizungumza kwa uchungu. Nilikuwa nazungumza kwa uchungu sana dada. Bado nilibaki nimeganda nikiwa namtafakari Amina yule aliyekuja kule na huyu ambaye naambiwa kwamba amefariki. Kukubali kwamba alikuwa ni mtu mmoja ilikuwa ni ngumu sana. Nilikuwa bado nafikiria tu. Nilikuwa bado nafikiria Amina yule ambaye nimeambiwa amefariki na yule Amina ambaye alikuja kule kuniteka. Nilikuwa nafikiria yote hayo. Dada, nikaita huko nikiwa nazivuta kamasi za kilio. Samahani sana dada kwa yote ambayo yametokea. Na hizi habari unazonipa ni ngeni sana katika masikio yangu. Kuniambia kwamba Amina amefariki dunia na mimi ndio nimesababisha ni sawa na kunilazimisha niseme kwamba mkojo ni kinyesi.
Mimi sielewi dada. Dada, amini kwamba kifo cha Amina msababishaji ni Amina mwenyewe. Nikazungumza na kunyamaza kidogo. Nilikuwa nazuia kilio kilichokuwa kimenibana kooni. Hansi, usinivuruge kabisa. Naomba usinivuruge Hansi. Dada alizungumza kwa ukali. Alikuwa ni mkali kidogo dada. Naomba niamini ninavyokuambia dada. Japo unaponiona mimi nilikuwa nimetekwa, na aliyeniteka ni Amina ambaye alitumia majambazi. Na ndiye Amina huyo huyo aliyenilazimisha kwamba nimwambie Joyce simtaki. Hansi, mimi ni mkubwa kwako. Mimi ni mkubwa Hansi. Sipendi kabisa kusikia ukizungumza uongo mbele yangu. Na tena sio kuzungumza tu, bali hata kuniongopea mimi. Dada, ni kweli. Ni kweli dada. Sio kweli. Sio kweli Hansi. Nasema sio kweli. Amina atafanyaje hayo yote wakati alikuwa ni mtu wa kulala tu aliyechoka? Mimi naenda barabarani kuuza biashara, yeye namuacha amelala ndani. Yaani mpaka namletea chakula yeye amelala tu. Na tena hata hakuwa na pesa. Angewezaje kukodi watu wa kufanyia vitu kama hivyo? Hansi, usinivuruge. Nasema kwamba usinivuruge Hansi. Haya sasa ushagomboka na ndio mtoto wa watu ameshafariki hivyo. Dada, ni kweli ninavyokuambia. Ni kweli dada, sio kweli Hansi. Sio kweli. Dada alizungumza kwa hasira kwa akiwa anajiinua pale chini. Aliingia ndani akiwa amembeba yule mtoto mdogo na Bahati akimkokotea ndani pia. Bali ingia na watoto wale wote dada ndani. Alikuwa amekasirika sana ile siku dada. Alikuwa amekasirika. Dada, niache. Nasema naomba niache Hansi. Mimi sio dada yako kabisa. Na uniache kabisa. Huyu mtoto mimi nitamlea, lakini wewe sikutaki hapa. Muuaji mkubwa wewe. Dada alizungumza akiwa anamalizia kuingia ndani. Sikuwa na namna ya kuweza kumwaminisha dada yote aliyokuwa amenitokea, kwa sababu muhusika alikuwa ameshafariki na mimi sikuwa na shahidi mwingine. Sikuwa na namna kabisa. Nilikuwa sina njia nyingine kuweza kumwaminisha dada yale yote ambayo yalikuwa amenitokea. Dada alikuwa hawezi kabisa kunielewa. Alikuwa amekasirika. Sasa dada huyo Joyce yuko wapi? Nikapaza sauti kumhoji dada akiwa huko huko ndani. Unamuuliza nani wakati umefanya upuuzi mwenyewe? Ameshaolewa. Unafikiri wanaume wote ni sawa? Kuna wengine wana malengo mema na watu wanaostahili kuolewa. Jibu hilo likanikatisha hata tamaa ya kuishi kabisa. Liliweza kuniumiza sana katika moyo jibu hilo. Niliumia sana mara baada ya dada kuniambia maneno hayo. Niliondoka huko moyo wangu ukimchukia sana dada yangu wa baba mmoja na mama mmoja. Kutonielewa kwake kama kaka yake kulinifanya pia moyo wangu upoteze kabisa upendo wangu kwake. Nilianza kumchukia dada. Nikajiapiza kwamba afe yeye au nife mimi, lakini sitotokea kabisa kwenye msiba wake, wala yeye asitokee kabisa kwenye msiba wangu. Na kama mimi ni ndugu yake, basi ilibidi awe upande wangu. Lakini kitendo cha yeye kuwa na msimamo kwa watu wengine ambao hana undugu nao isipokuwa kwa kupitia mimi kiliniaminisha kwamba huyo dada hakuwa ndugu yangu kabisa. Nilianza kumchukia dada yangu. Inawezekana mama alibambikiwa mtoto akiwa hospitali, maana haiwezekani kabisa nifanyie hivi ndugu yake wa damu. Nilijizungumzisha vile huku moyo wangu ukiwa umeloa maumivu. Nilikuwa naumia sana katika moyo. Nilizipiga hatua za mwendo mdogo mdogo nikiwa sielewi kabisa wapi nilikuwa naelekea. Wazo la kwenda kujihifadhi ofisini kwangu kujilinda na usiku wa siku ile liliweza kunijia. Nikazipiga hatua za chapchapu nikaelekea kituoni, lakini thamani ya maisha yangu ilikuwa haipo kabisa. Ilikuwa imepotea kabisa thamani ya maisha yangu. Nilifanikiwa kufika ofisini kwangu. Nilisalimiana na mwenye fremu ya duka pembeni yangu. Akanipa habari nyingi za kipindi ambapo sikuwepo, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuulizwa na mwenye fremu. Nilikuwa naulizwa sana na mwenye nyumba. Lakini haikuisha pale tu, bali akanipatia barua iliyokuwa imeachwa na baba mwenye fremu hiyo niliyokuwa nimepanga kama ofisi yangu. Nikaipokea barua ile ili niweze kuisoma. Vipi, usalama upo lakini? Nikamhoji nikiwa naifungua barua ile. Usalama hakuna kabisa. Mzee kabwata sana yani. Umeondoka hata hujamuaga wakati kodi yako ilikuwa inakaribia kuisha. Yule jamaa alizungumza huku akiwa anapanga panga vitu dukani mwake. Nikaanza kuisoma barua ile.
Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 27 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nisamehe. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Karibu sana katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda. Mtunzi anaitwa Hans Marcelin.